Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Usamatu ibn Zaid. Leo tunamsoma sahaba Usama bin Zaid. Usama mtoto wa Zaid yule ibn al-Haritha. Min kalami al-Faruq libnihi, maneno ya Umar ibn al-Khattab kumwambia mwanaye, anasema inna aba Usamata, hakika baba yake Usama ambao Zaid bin Harith, kana alikuwa katika uhai wake ahabba ila rasulillahi, anapendeka zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam min kuliko abika babako. Wakana huwa, na alikuwa yeye huyo Usama pia ahabba, anapendeka mno ila rasulillahi, kwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam minka, kukuliko wewe mwanangu. Nahnu alana, sisi hivi sasa, fi sanati sabiati, tu katika mwaka wa saba, kabla alhijrati fi Makka, kabla ya kuhijiri Maka, kabla ya kuihama Maka. Wa rasulullahi salawatullahi wasalamuhu, na Mtume rehma na amani zimwendee, yukabidu, akipambana na dhiki, min zitokanazo adhaa na maudhi makero, Quraishin, ya Makuraishi, lahu, kwake yeye, wali ashabihi, na masahaba wake, ma yukabidu, yale yanayowasumbua katika dhiki na tabu wanazopewa na hao jamaa. Wayahmilu, na anabeba Mtume sallallahu alaihi wasallam, min humumi da'wa, kutokana na zile hamu, dhiki, tabu za dawa, wa abaiha, na uzito wa mizigo yake, ma ambayo ahala hayatahu, yaliyokuwa imezunguka maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila silsilati mutawasila, kwa mnyororo wenye kuungana. Yani silsilati mutawasila, matatizo ni kufatana, kwa maana ila toka hili naingia hili, toka hili naingia hili. Min alahzani wan nawaibi, kutokana na huzuni mbalimbali na matatizo ya kimisiba na majanga mbalimbali. Wa fima huwa kadhalika, wakati Mtume zama yuko katika mazingira hayo, ashraqat fi hayatihi, ikachomoza katika maisha yake, bariqatu sururi, mmemetuko wa mng'ao wa furaha. Falaqad jaahu albashiru, hakika Mtume aliijiwa na mtu wa bishara, yubashiruhu, akimbashiria Mtume, anna umma Aimana, kwamba Ummu Aiman wada'at ghulama, amezaa kijana. Fa adaat, uling'ara, asariruhu alayhi salatu wassalam, moyo wake Mtume, bilfarhati, kwa furaha. Wa ashraqa, na ulichomoza, wajhuhu alkarimu, uso wake bwana Mtume uliokuwa mtukufu, bilbahja, kwa furaha na saada. Faman, basi ni nani, yakunu hadha alghulamu, anakuwa kijana huyu, saidun, mwema, alladhi, ambaye Adkhala, ameingiza ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume, kulla hadha sururi, furaha yote hii, si mwingineyo, innahu, hakika bila shaka, Usama bin Zaidi, ni Usama bin Zaid. Walam yastaghrib, na hakuna aliyoshangaa, ahadun, yoyote, min sahabati, miongoni mwa masahaba rasulillahi, wa mtume, bahjatahu, kutokana na furaha yake mtume, bilmauludi aljadidi, kwa kizaliwacho kipya, kijitoto kichozaliwa hicho. Wadhalika, na hilo ni ile nafasi, limaudhi abuwaihi, nafasi ya baba ya wazazi wake, minhu, kwake mtume, wa manzilatihima indahu, na daraja za wazazi wake kijana huyo kwa mtume sallallahu alayhi wasallama. Fa ummul ghulami, mama wa huyo kijana aliyozaliwa, hiya Barakatul Habashia, anaitwa Baraka Alhabashia, ni muhabeshi Mwafrika wa Ethiopia. Almukanna, aliyopewa jina la fumbo la kuinika, bi Ummi Ayman, anaitwa Ummu Ayman, na huyu ndo alioandika tarehe sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad kanat mamluka, alikuwa ni mwenye kumilikiwa li Aminata, na Amina kama tumevyoona katika Nurul Yaqini, binti Wahabi, ummi Rasuli alayhi salatu wassalam, mama wa Mtume, rehma na amani zimfikie. Farabbathu fi hayatiha, farabbathu, alimlea mama huyo, fi hayatiha, katika uhai wake. Wahadanatuhu baada wafatiha, na alikuwa ni mlezi wake baada ya mama yake kufariki Mtume. Alhadana ni maeneo haya, mtoto tukimbeba huwa tunamweka wapi? Maeneo ya kifua, ndio alhadana hapa, ndio asili ya neno hili. Kwa hiyo malezi, kwa sababu mtoto mara nyingi anakuwa baina alhijri au katika alhadana. Tunasema baina alhijra, hijri, yani katika mapaja au hapa maeneo ya kifua, mtoto tukimbembeleza tunamweka hapa, ndio maana yake. Hilo neno limetumika tu kimajazi majazi hivyo, lakini maana yake hasa ni hiyo. Fafataha ainaihi, alifungua macho yake mawili Mtume, ala dunia, duniani, wa huwa la yaarifu li nafsihi, hajui katika nafsi yake, umma, mama, ghairaha, isiyokuwa yeye. Mtume mwenyewe alikuwa anasema huyu ni mama yangu baada ya mama yangu kufariki. Fa ahabbaha, alimpenda, a'maqa alhubbi, mapenzi ya kina ya ndani, wa asdaqahu, na ya kweli. Wa kathira ma kana yaqulu, na mara nyingi alikuwa akisema Bwana Mtume, hiya ummi, huyo Ummu Aimana ni mama yangu, baada ummi, baada mama yangu. Wa baqiyatu, na ndio aliyobaki, ahli baiti, katika ahli baiti wangu nyumbani. Hadhihi ummu alghulam, huyu ndio mama huyo kijana Zaid, Usama bin Zaid, almahdhudhi, aliyopata hadhi na hishma. Ama abuhu, ama baba wa kijana, fahuwa, ndio yule hibu aliyopewa lakabu la hibu Rasulillah, kipenzi aliyopendwa na Mtume, Zaid bin Harithata. Wabnuhu, na ni mwanaye Mtume, bitabani, wa kupanga, kabla alislami, kabla ya Uislamu. Wasahibuhu, na ni jamaa yake, rafiki yake, mwanafunzi wake. Wa maudhi'u sirrihi, na ni ndio mtu wa siri zake, aliyokuwa akimpa maeneo ya siri zake, alikuwa anajua huyu bwana. Wa ahadu ahlihi, na ni mmoja katika ahli zake. Wa ahabbu nnasi ilaina, ni alikuwa anapendeka zaidi katika watu kwake, baada alislam, baada ya Uislamu. Waqad fariha almuslimuna, hakika walifurahi Waislam, bimaulidi Usama, kwa kuzaliwa Usama bin Zaidi, kama vile ambavyo, kama lam yafrahu, kama vile haikufurahiwa, hawa hawakupata kufurahi, bimauludi siwahu, kwa mtoto mwingine yoyote isiyokuwa yeye tu. Dhalika, lilipatikana hilo, lianna kulla ma yufrihu nabia, kwa kuwa kila kinachomfurahisha mtume, yufrihuhum, kinawafurahisha wao, ndio sawa na ndio ukweli wa mapenzi. Kinachomfurahisha mtume ndio na wewe kikufurahishe, kinachomuudhi mtume na wewe kifanyeje? Kikuudhi.
Mtume alikuwa hakubali maswahaba wake kutukanwa na kudhalilishwa, na katoa dalili nyingi sana, maelezo mengi katuachia Mtume, mafundisho mengi katika hadithi. Kwa hiyo kama Mtume alikuwa hapendi maswahaba wake watukanwe, lilikuwa alimfurahishi hivyo, alimfurahishi hilo yeye Mtume, itakuwa ni ajabu anatokea mtu anamfurahia yule ambaye anawatukana maswahaba wa Mtume, hali ya kwamba Mtume yeye anamkasirikia mtu ambaye anawatukana maswahaba zake. Kwa hiyo sisi kama tuna imani za kweli, tusitosheke na mizigo tunayopewa ya fedha, tukaridhika eti tusiwe tuna chuki na watu ambao wanao watukana maswahaba wa Mtume na wakeze Mtume, radhiallahu anhum wa anil jamii. Linalomfurahisha Mtume na sisi litufurahishe, linalomchukiza Mtume na sisi lifanyeje? Lituchukize. Ni kweli Mtume hafurahika, yeye anafurahika kwa maswahaba zake kutukanwa, wake zake kudhalilishwa na kutukanwa, hilo linamfurahisha kweli Mtume? Jamani, ni kweli linamfurahisha Mtume hilo? Alimfurahishi. Sawa bwana. Kwa na sisi tusifurahike, tuchukie, kwa sababu Mtume hapendi jambo hilo. Haya, lakini unaweza kujikuta ukafurahi ukaona ni kawaida, hata wakatukanwa masahaba wa Mtume wakadhalilishwa, ukaona zako sawa, wakeze Mtume wakadhalilishwa wakatukanwa, ukaona zako sawa. Wapo ndugu zetu wanao kazi yao dini yao ni kutukana masahaba na wakeze Mtume, ndio dini yao imekalia hapo. Wa kullama yudkhilu surura, na kila kinachoingiza furaha ala qalbihi, katika moyo wake Mtume, yasuruhum, ndio kinawafurahisha wale masahaba. Nani kinachowafurahisha wale masahaba? Kinachomfurahisha shekhe wako nawe kikufurahishe, kinachomchukiza shekhe wako nawe kikuchukize. Walam yakun almuslimuna, na walikuwa hawakuwa Waislamu mubalighina. Nimeruka. Fa atlaqu ala alghulami, walimwita kijana almahdhudhi aliyopata hadhi na heshima na bahati laqaba, walimpa laqabu ya kumwita alhibbu wabnul hibbi, kipenzi wa mtoto wa kipenzi. Walam yakuni almuslimuna, hawakuwa Waislam mubalighina, ni wenye kuongeza chumvi ya kwenda mno kumsifia. Hina atlaqu, pale walipompa jina hadha laqab, ya laqabu hii, ala sabiyi saghiri, juu ya kijana hichi kitoto Usama. Faqad ahabbahu rasulu salawatullahi wasalamuhu alayhi hubba, Mtume alimpenda sana kijitoto hichi. Taghbituhu alayhi dunya kulluha, ambao mapenzi ambalo lilitamaniwa na dunia nzima yani walimuhusudu. Sasa bwana kwa penzi alompenda Mtume kijana huyo. Faqad kana Usama muqariba fi sinni, alikuwa Usama ni mwenye kukaribiana katika umri wa miaka lisibtihi, na mjukuu wake Mtume Al-Hasan bin Fatima Az-Zahrai. Wakana Al-Hasanu, alikuwa huyu Hasan mjukuu wake Mtume, sawa, abyadha azhara, ni mweupe mwenye kuvutia, raia alhusni, mzuri wa muonekano, shadida shabahi bijaddihi, mwenye kufanana mno na babu yake Rasuli Lahi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wakana Usamatu, na alikuwa huyu Usama aswada albashara, ni mweusi wa ngozi, kwa sababu ni Mwafrika wa Ethiopia pale. Aftasa al-anfi, pua lake limetabarara kama mapua yetu sisi ya Kiafrika, sio yaliyochongoka kama ya Waarabu. Aftasa al-anfi, pua yake fupi imetabarara hivi. Shadida shabahi, mwenye kufanana mno bi ummihi, na mama yake al-Habashia wa Kihabeshi. Lakini rasula salawatullahi alayhi, lakini Mtume rehma na amani, ma kana yufarriqu bainahuma fil hubbi, alikuwa hatenganishi baina yao kwa kupenda. Sikilizeni nyie, unapolea watoto wawe wako wawe mtu mwingine, usije ukathubutu kugawa mapenzi kwamba hawa unawapenda sana, alafu huyu kwa sababu sio wa kwako, labda ni mweusi, labda au ana nini, ukaonesha humpendi. Wengi katika majumba mengi, familia nyingi, ya matatizo yapo. Sawa.
Wapende wote, usitofautishe mapenzi, wapende wote, kwa sababu hii dunia hii kwa kweli ni kizunguzungu. Watilkal ayamu nudawiluha baina nnasi, huwezi kujua nani atakuja kukusaidia katika unaowalea. Kwa hiyo mfanye uadilifu tu. Midhali umeamua kulea wote, waoneshe mapenzi ya aina moja kama alivyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msiji katika maisha yenu mkakubali ubaguzi, ni tatizo. Nadhani wenyewe mnaona mambo yanavyoendelea katika maisha ya kila siku. Sawa, watu wanabagua kwa mapenzi. Huyu wadhali ni mwanaye ndio anamjali sana, huyu kwa sababu ni mtoto wa mtu mwingine, litajijua lenyewe, kunywa miarobaini ya. Sawa sawa bana. Fakana yaakhudhu Usama, alikuwa akimchukua Usama, fayadauhu, anamuweka ala ihda fakhidhaihi, mmoja katika mapaja yake mawili anamuweka hapa. Wayakhudhu alhasana, na anamchukua Hasan, fayadauhu, anamuweka ala fakhidhihi, katika paja lake lingine, ukhra, ala fakhidhihi alukhra, katika paja lake lingine. Thumma yadhummuhuma ma'a, kisha anawaweka pamoja, anawakusanya pamoja, ila sadrihi, katika kifua chake. Wayaqulu, anasema Mtume, Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma, Mola mimi nawapenda wapende. Waqad balagha min hubbi rasulillah sallallahu alayhi wasallam li Usama, ilifikia kutokana na mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kumpenda Usama, annahu, ya kwamba athara dhata marra, alipata kujigonga, kujikwaa, yani athara, alijikwaa huyu Usama dhata marrat, mara moja, biatbati albabi, kwenye kizingiti cha mlango, yani fastadama, alijibamiza, yani akadondoka. Fashujjat jabhatuhu, bapa lake likapasuka, likachanika bapa la uso la Usama. Wasala damu, damu ikaanza kutiririka, min jurhihi, kutoka katika majeraha, katika ile jeraha lake. Fa ashara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li Aisha, Mtume akamwashiria Aisha ridwanullahi alaiha, an tuzila dama an jurhihi, hebu muondolee damu hizo katika hilo jeraha lake. Falam tatib nafsuha lidhalik, mama Aisha nafsi yake kama haikufurahia, kwa sababu naye alikuwa ni bado binti mdogo, kama 12 sijui ngapi, kama miaka 9 kitu kama hicho. Faqama ilayhi an-nabiy salawatullahi wasalamu alayhi, alisimamia jukumu lile mwenyewe Mtume. Wajala yamussu shajjatahu, akawa ye mwenyewe Mtume kwa kinywa chake tohara analivuta lile jeraha lililopasuka, ile damu anaivuta kwa kinywa chake. Tizama ni mapenzi kiasi gani! Si damu inatiririka hapa, mdomo, Mtume akaenda kuweka mdomo katika ile jeraha, akawa anafanyaje? Anafyonza ile damu. Wayamuju dama, afu anaitema ile damu pembeni. Alafu sio hivyo tu, wa huwa yutayibu khatirahu, akiwa yuko anambembeleza fikra yake na akili yake asijisikie vibaya. Bikalimatin, kwa maneno, tafidhu, yameyojaa, udhubatan, utamu wa hanana, na kuonesha huruma na mapenzi. Pole, usijali bwana, usichukulie mambo haya, utapona. Na hivi anatuonesha Mtume kulea watoto wa wengine, usiwabague. Wa kama ahabba rasulu salawatullahi alayhi Usama fi sigharihi, kama vile Mtume alivyompenda Usama katika udogo wake, faqad ahabbahu, alimpenda pia fi shababihi, katika ujana wake. Falaqad ahada Hakimu ibn Hazami, alipata kuleta zawadi mtu mmoja anaitwa Hakimu ibn Hazami, ahadu sarati, mmoja katika wakubwa na matajiri Quraishi wa Kikuraishi, li Rasulillah, kumletea Mtume swalla sallam hullata, vazi thamina, ala thamani mno, sharaha, aliyolinunua min al-Yemen, Yemen. Tulisema Arabuni kule katika nchi za Khaliji, yani nchi ya Maka na Madina, kulikuwa hawana mavazi sawa, na hata hizi asili ya zile hadithi man jarra thaubahu alkhuyala, ilikuwa asili yake ni kwamba nguo watu walikuwa hawana. Kwa hiyo ukiwa wewe unaonekana unavaa nguo mpaka unaziburuza, ni kwamba unataka kuwaonesha wengine kwamba una nguo nyingi mpaka unazingine unazikokota chini. Sawa sawa bwana.
Walikuwa ni watu wana hali ngumu ya dhiki ya nguo. Nguo ilikuwa kwao ni tabu sana, na nguo walikuwa wanazipatia sana Yemen. Ndio utaona kusoma sana tarehe utakuta Yemen, mavazi kutoka Yemen hivyo. Alilinunua lile bi 50 dinara dhahaba, kwa dinari 50 za dhahabu. Kanat, lilikuwa vazi hilo lidhi Yazan, ya bwana mmoja mtawala aitwa Yazan, ahadi mulukihi, mmoja katika wafalme wa Yemen. Faaba, akakataa Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ayakbala hadiyatahu, kupokea zawadi yake, liannahu kana yaumaidhin mushrika, kwa sababu alikuwa zama hizo bwana ni mshirikina. Wa akhadhaha minhu bithamani, akalichukua kwa kulipa hela, akasema wewe usinipe bure, chukua hela hii hapa. Waqad labisaha an-nabiyyu al-karim, na alilivaa vazi hilo mtume mtukufu maratan wahida, mara moja tu, fi yaumi al-juma, siku ya Ijumaa. Thumma khalaha, kisha akalivua ala Usama, kumpa Usama bin Zaid. Kwa nini asimpe Hasan ibn Ali? Akampa kuonesha kwamba anamuweka karibu. Fakana, alikuwa huyu Usama yaruhu biha, anakwenda na vazi hilo, wayaghdu, na kurudi nalo, yani anaenda nalo. Hapa kuna takdimu na taakhiri. Wayaghudu biha wayaruhu, sawa, anaamka nalo asubuhi, ende nalo kuswampa huko, lugha yetu ya kiujiji ujiji, sivyo? Ende nalo kuswampa huko kwa kutembea, alafu asubuhi kisha anarudi jioni. Baina atarabihi, baina ya watu wanaolingana rika lake, min shubani almuhajirina wal ansar, katika vijana katika muhajirina na ansar. Naam. Walamma balagha Usama bin Zaidi ashuddahu, Usama bin Zaidi alipofikia umri wake wa baleghe, badaa alaihi, ilidhihirika kwake kijana huyu, min karimi shamaili, tabia zilizo nzuri, wa jalili alkhasaili, na uzuri wa sifa, yani tabia. Shamaili na alkhasaili ni maana moja tu, ni sifa, tabia nzuri, yani sifa maalum ambazo zinaonesha ni mtu mwenye busara na akili. Ma yajalu, sifa ambazo zilizomfanya kijana huyo jadira, awe ni mwenye kustahiki zaidi bihubi rasulillah, kupata penzi la mtume sallallahu alaihi wasallam au pendo la mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad kana dhakia, kwa kweli kijana huyu Usama bin Zaid alikuwa ni mwenye akili, hada dhakai, tena akili ile kali kweli kweli. Shujaa, alikuwa ni shujaa kijana huyu, tena ushujaa wenyewe Sheikh anasema hapa khariqa shajaa, yani uliotoka katika ushujaa wa hali ya kawaida, khariqa lilada, uliovunja kawaida. Hakima, alikuwa ni mwenye busara. Yadhau lumura, huweka mambo fi mawadhiha, katika maeneo yake, mahala pake. Afifa, alikuwa ni mtu mwenye kujizuia na mambo mabaya mabaya, yani hana tabia chafuchafu hizo na nini. Ya anafudanaya, hapendi vitu duni visiokuwa na maana. Alifa maalufa, alikuwa anazoeleka na watu wanamzoea, anazoea watu na watu wanamzoea. Yuhibbuhu nnasu, watu wanampenda. Taqiya, lakini zaidi hapo alikuwa ni mcha Mungu. Waria, mcha Mungu aliyofika katika daraja ya wara. Yuhibbuhu Allah, anampenda Mwenyezi Mungu. Fa fi yaumi Uhudi, katika vita vya Uhudi, ya Usama bin Zaidi, alikuja Usama bin Zaidi maa nafari, pamoja na kikundi minsubiani cha watoto sahaba, watoto wa masahaba, yuriduna aljihada, wanakusudia na wenyewe kutaka kwenda jihadi fi sabilillah. Sisi vijana wetu wanakusudia kwenda kwenye mipira kila siku na filamu na kamari. Mungu awanusuru vijana wetu wa Kiislamu. Fa akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minhum, mtume akawachukua miongoni mwao, man akhadha, aliwachukua, waradda minhum, na aliwarudisha miongoni mwao, man radda, ambao aliwarudisha. Kwa nini? Lisghari amarihim, kwa udogo wa umri wao.
Fakana fi jumlati almardudina, ikawa katika jumla waliokurudishwa Usama bin Zaid, ni Usama bin Zaid. Fatawalla, alirudi akigeuka akirudi, wa ainahu, na macho yake mawili, saghiratani, madogo, tafidhani, yanabibina, minadami, machozi, hazana, kwa kuhuzunika, alla yujahida tahta rayati rasulillah, kwamba kutokwenda kupambana akiwa chini ya bendera ya Mtume. Wa fi ghazwati al-Khandaq, katika vita vya Khandaq, jaa Usama, alikuja Usama bin Zaidi aidha pia, wa mahu nafarun, akiwa na kikosi cha min fitiani, cha vijana sahaba wa masahaba. Wajala, akawa yashuddu qamatahu, anasimamisha kimo chake, ila a'la, kwenda juu, ili liujizahu, ili amvushe ampitishe Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu. Faraka lahu nabiyu alayhi salatu wassalam, Mtume akamwonea huruma, wa ajazahu, akamwambia twende. Fahamala saifa jihada, akabeba upanga wa jihadi fi sabilillah, wa huwa ibnu 15 sana, akiwa ni kijana chenye umri wa miaka 15. Wa fi yaumi Hunain, na katika vita vya Hunain, hina nhazama almuslimuna, pindi waliposhindwa Waislamu, thabata Usama, alisimama imara Usama bin Zaidi mala Abbas, pamoja na Abbas ami rasuli, ami wa Mtume, wa Abi Sufyan bin al-Harith, na Sufyan bin Harith tumesoma katika Nurul Yaqini, ibn ammihi, mtoto ami yake, wa sittati nafari, na watu sita, kikundi cha watu sita, akharina, wengineo, min kirami sahaba, katika waheshimiwa katika masahaba. Fastataa, aliweza Rasulu alayhi salatu wassalam, bwana Mtume rehma na amani zimwendee, bihadhihi alfiati saghirati, kwa hichi kikundi kidogo, almu'mina, cha iman cha Waislamu walioamini, albasila, wenye nguvu, ayuhawila, kugeuza hazima kule kushindwa ashabihi, kwa maswahaba zake, ila nasri, kugeuka kwenda kwenye ushindi. Naam, kama tulivyoona katika vita vya Hunain. Wa an yahmiya almuslimina, na kuwakinga na kuwalinda Waislamu, alfarina, waliokimbia, min kuto ayaftika, kushambuliwa, bihimu, wao, almushrikuna, na washirikina. Wa fi yaumi Muta, na katika siku ya Muta, jahada Usama, alipambana Usama tahta liwai abihi, chini ya bendera ya babake Zaid ibn Haritha. Wa sinnuhu, na umri wake, duna 18, ilikuwa chini ya miaka 18. Faraa, kijana huyu aliona, biainaihi, kwa macho yake mawili, masra abihi, maanguko ya kufa babake katika uwanja wa vita. Lakini jambo hilo falam yahin, halikumdhoofisha, wala yatadhadha, wala halikumregeza. Wa innama, bila shaka kijana huyo dhalla, aliendelea, yuqatilu, akipambana, tahta liwai, chini ya bendera Jaafar bin Abi Talib, ya Jaafar bin Abi Talib, hata Suria, mpaka akaangushwa na yeye chali, akapigwa akafa Jaafar, ala mar'a minhu, mbele ya macho yake, wa mashhari, na mbele ya tukio kabisa anaona. Thumma tahta liwai Abdullah bin Rawaha, pia chini ya bendera ya Abdullah bin Rawaha, hata lahika bisahibaihi, mpaka akakutana na jamaa zake kama tulivyoona katika kisa kilichopita. Hapa amerejea tu kutaja. Thumma tahta liwai Khalid, kisha akakaa katika bendera, chini ya bendera ya Khalid bin Walid, hata sanqadha jaisha saghira, mpaka Khalid bin Walid akaweza kuliokoa jeshi dogo, min kutoka Barathimi, katika makucha Rumi ya Waroma. Barathimi ni yale makucha ya simba yale, ile mkono lake lile kucha zile, yale mavidole yale ndio Barathimi yale. Kwa hiyo Khalid bin Walid akaweza kuokoa jeshi lile dogo la watu 3000 ilikuwa katika makucha ya Waroma. Walikuwa watu 200,000, si ndio hivyo? Alafu hao 3000. Thumma ada Usama, kisha alirudi Usama ila almadina, Madina, muhtasiba abahu inda Allah, akitaraji thawabu za babake mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kufanya subra. Tarika, akiwa ni mwenye kuacha jasadahu tahira, kiwiliwili cha babake kilicho tahir, ala tuhumi Shami, katika mipaka ya Sham. Warakiba, na akiwa ni mwenye kupanda jawadahu, farasi wa baba yake, alladhi, farasi ambayo stushhida alayhi, alipata shahada juu yake.
Wa fi sanati alhadiyata ashara, katika mwaka wa 11 lilhijra, amara Rasulul Karim, alitoa amri mtume mtukufu bitajhizi jeshi, kwa kuandaa jeshi, liandaliwe jeshi lighazwi Rumi, kwenda kupambana na Waroma. Wajala fihi Ababakar, akaja alikuwa akamuweka ndani ya jeshi hilo Ababakar, Umar wa Saad ibn Abi Waqas wa Aba Ubaida bin Jarrah wa ghairahum, na wengineo, min jilla, katika wakubwa sahaba, katika masahaba. Wa amara ala aljaish, na akaweka kiongozi juu ya jeshi hilo. Kiongozi wao nani? Usama bin Zaid, Usama bin Zaid. Wa huwa naye alikuwa lam yujawiz al-20 ba'd, alikuwa bado hajavuka miaka 20. Nini maana yake? Mtume hapa alikuwa anataka kutufundisha kwamba lazima na vijana wakiwa wameshapata uwezo wa kupambana au maarifa fulani watangulizwe mbele ili waweze kufanya, wazee wakiwa nyuma yao. Sasa bwana, kwamba inawezekana vijana wakatangulizwa kutawala, wazee wakakaa nyuma kuwakagua vijana wapi wanateleza, wakarekebisha, wakawarekebisha wale vijana. Kwa hiyo si ajabu kwamba kijana kutawala, kupewa malaka na hivi we nafasi na bado mtoto mdogo, inaangaliwa ni uwezo, sio uangalie utoto. Kwa mtume hapa alikuwa anatupa funzo hapa katika jeshi hili ambayo amepewa uongozi Usama, kijana bado hajafikisha hata miaka 20, hajavuka, lakini anaongoza jeshi, wako maswahaba wakubwa wote huko. Sawa bwana. Na ingetokea hii kwa Saidina Ali, la, kuna watu wangetumia ndio sababu kwamba si unaona huyu alikuwa anatakiwa awe khalifa huyu, maana yake ni baada tu ya ili jeshi mtume akafa. Sawa eh? Ehe, ingetukia kama ni sababu, lakini hapa hawasemi wene kusema hayo mambo haya. Wa amarahu, mtume akamwamrisha kijana huyo Usama bin Zaidi anyuti alkhaila, alikanyagishe jeshi la farasi tuhuma, katika mipaka albalqai ya Balqai, walqal'ata Darumi, na katika ngome za Darumi, alqarya min Gaza, na katika vijiji vya Gaza, min biladi Rumi, katika miji ya Roma. Wa fima kana aljeishu yatajahazu, wakati jeshi ndio liko linajiandaa, maridha Rasulullah, mtume akaumwa. Walamma shtadda alayhi almaradhu, maradhi yalipomzidia mtume, tawaqafa aljeshi, jeshi likabidi lisimame kwanza, anil masiri, kutokwenda, intidhara, kwa kusubiria, lima tusfiru anhu, hali atapambanukiwa nayo mtume. Sawa. Kwa yale ambayo yatakuja kudhihirika kwake mtume, halu rasulillah, kutokana na hali yake mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Usama, Usama anasema walamma thaqula ala nabii llahi almaradhu, pindi alipozidiwa mtume na magonjwa, aqabaltu alaihi, nikamwendea mtume, wa aqbala nnasu mai, na watu wakaenda pamoja nami. Fadakhaltu alayhi, nikaingia kwa mtume, fawajadtuhu qad samata, tukamkuta mtume amekaa kimya, yani hawezi fama yatakalamu, hazungumzi. Min wataati dai, kutokana na kishindo cha maradhi yalikuwa imemkanyaga. Fajala, mtume akawa yarfau yadahu, ananyanyua mikono yake ila samai juu, thumma yadauha alayya, kisha na akaiweka kwangu mikono hiyo. Faaraftu, nikatambua mimi Usama, annahu, kwamba yeye mtume yaduulia, ananiombea dua mimi. Thumma ma labitha, kisha kuchukua muda mrefu, anfaraka rasul sallam alhaya, akafariki uhai. Watammat albaya, na ilipokamilika baya li Abi Bakar, ya kumbaya Abubakar, fa amara biinfadhi, Abubakar akatoa amri ya kutekeleza baathi Usama, jeshi lile la kutoka Usama. Lakini fi'ata min al-ansari lakini kikundi katika Ansari raat, kikaona ayuakhira albathu, kwamba licheleweshe kwanza kikosi hicho kutoka. Watalabati min Umara, wakataka kwa Umar ibn Khattabi ayukallima, akamsemeze fi dhalika, katika hilo Ababakar. Waqalat lahu, wakasema kumwambia fa in aba illa almudhiya, ikiwa Saidina Abubakar atakataa ila atachotaka yeye ni jeshi litoke. Fa ablighuhu anna, umfikishie kwa niaba yetu sisi, ayuwallia amrana, atawalishe amri yetu, jambo letu, rajulan, mtu akdama sina, kidogo umri umeenda, min Usama, kuliko Usama, kwa sababu huyu mdogo. Unaona hiyo eh? Kwa kuna watu wa lazima waingize chokochoko za maneno. Kama haujakaa vizuri unaweza kuvunja amri ya Mtume. Wakaona ule huyu mtoto mdogo na nini, alafu Mtume kaisha kufa zake. Anasema wama in samia Siddiqu min Umara, aliposikia tu maneno yale Abubakar Siddiq kutoka kwa Umar, risalat al-Ansari, ujumbe wa Ansari, hata wathaba laha, alikurupuka ni akasimama kuyasimamia maneno hayo. Wakana jalisa, alikuwa amekaa. Wa akhadha bilihiyati al-Faruq, akazishika ndevu za Umar. Waqala mughdaba, akasema kwa hasira, thaklataka ummuka, mama yako mkosi. Wa admataka ya ibn al-Khattab, wa admatka ya ibn al-Khattab, yani na upotee yani mtoto wa Khattab. Istamalahu Rasul sallama, amemtumikisha jeshi hilo kulisimamia Mtume sallama. Wataamuruni, alafu unakuja kuniamrisha mimi an anziahu, nimtoe katika utawala ambao Mtume kamweka. Wallahi la yakunu dhalika, namwapa Mungu aliwezi kuwa hilo. Wa adamatka, yani mama yake hakukose pia mama yako ya ibn Khattab. Istamalahu, Mtume amemfanya kuwa kiongozi. Istamalahu Rasulullah, amemfanya Mtume kuwa ni kiongozi wa kijana. Watamuruni, alafu nakuja kuniamrisha mimi an anziahu, kwamba nimvue katika nafasi aliyopewa na Mtume. Wallahi la yakunu dhalika, na mwapa Mungu aliwezi kuwa hilo. Walamma raja Umaru ila nasi, Omar aliporudi kufikisha ujumbe kwa watu, saaluhu, wakamuuliza amma sanaa, kile alichokifanya Saidina Abubakar. Fakala, akasema imdhu, tokeni hapa, thaklatkum na ummahatukum, mama zenu muwakose. Falaqad laqitu, au mama zenu, yani mwakose mama zenu, yani falaqad, au mama zenu walipata tabu. Yani ni msamiati hivyo, maneno yake yanakuwa ni hivyo. Asema falaqad laqitu malaqitu, nimekutana nayo niliyokutana nayo kwa Sayyidina Abubakari, fi sabilikum, kupitia sababu yenu nyie, min khalifati rasulillah, kutoka khalifa Mtume. Amenishambulia kweli. Walama ntalaka aljeishu, jeshi lipotoka, biqiyadati qaidihi shab, kwa uongozi wa kamanda wake kijana, shayyahu khalifatu rasulillah, alimshindikiza khalifa wa Mtume mashi akiwa yuko anatembea, wa Usama rakibu, na Usama akiwa juu ya mnyama amepanda. Faqala Usama, Usama akasema, ya khalifata rasulillah, ewe khalifa wa Mtume, wallahi latarkabanna au la anzilanna, na kuona mwapa Mwenyezi Mungu, wallahi utapanda au mimi nishuke. Itakuwaje mimi niwe juu ya mnyama alafu utembee? Faqala Abubakar, Abubakar akasema, wallahi la tanzil, na kuapa Mungu sishuke. Wa wallahi la arkab, na namwapa Mungu sitopanda. Wama alayya an ughabbira khadamaya, kwa nini mimi nisipate vikanyagio vyangu vumbi, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, saa walau kidogo. Wama alayya, yani nina nini mimi, an ughabbira qadamayya, nisipate vumbi nyayo zangu, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, saa walau hata kidogo. Thumma qala li Usama, kisha akasema kumwambia Usama, austadiu llaha dinak wa amanatak, namuomba Mwenyezi Mungu kwa dini yako na amana yako na uaminifu wako, wa khawatima amalika, na mwisho bora wa kazi yako. Wahusika, na nakuhusia, biinfadhi, kutekeleza maamaraka bihi Rasulullah, aliyokuamrisha kwayo Mtume Mwenyezi Mungu. Thumma mala alaihi, kisha akamsogelea, wakala kwambia, in raaita, ikiwa itakupendeza, antuinani, unisaidie mimi, bi Omar, huyu Omar, kutokana na vita ya Murtadina, hapa mimi nitabaki peke yangu, ili aweze kunisaidia. Fa adhan lahu, akampa idhni, bilbaqai mai, kwa kubaki Omar pamoja na mimi. Tizama, alienda kumuomba ruksa Japo ni kijana mdogo, sababu ndio tayari amiri wa jeshi na Omar wote wako katika chini ya hiyo jeshi, alienda kumuomba idhni. Mtoto mdogo tena wewe nini? Kiongozi wako ni kiongozi wako hata kama ni mdogo, Sheikh. Faadhina Usama li Umara bilbaqa, akatoa idhini Usama kwa Umar abakie. Madha Usama, aliondoka Usama bin Zaidi bijeshi na jeshi, wa anfadha, na akatekeleza kula ma amarahu bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kile alichomwamrisha Mtume. Fa auta khaila almuslimina, na akakanyagisha, kwa maana akaingiza jeshi la Waislam tuhuma albalqa, katika mipaka ya Balqa, walqal'at ad-Darumi, na ngome zile Darum, min ardhi Palestine, katika ardhi ya Palestine. Wanaza haibata Rumi, na aliondoa tisho la Waroma, min qulubi almuslimina, katika nyoyo za Waislamu. Wamahada tariqa, na akafungua njia, amamahum, mbele yao, lifathi diyari Sham, kwa kufungua kuikomboa miji ya Sham, wa Misra na Misri, washimali alifriqiya, na upande wa kaskazini za mashariki za Afrika, kullihi zote, hata bahari dhulumati, mpaka katika bahari dhulumati. Thumma ada Usama, kisha karudi Usama mumtatia sahwahu, amepanda mgongo wa mnyama wake. Mumtatia sahawat aljawadi, amepata mgongo wa farasi wake, jawadi wa farasi, alladhi, ambayo istushhida alayhi abuhu, babake aliyopatia shahada juu ya farasi yule. Hamila min alghanaim, amebeba ngawira, ma ambazo zada zilizidia, an takdiri, nje ya viwango vya viwango almuqaddirina, vya wenye kukadiria, yani haviwezi kuhesabika, mali ambazo haziwezi kukadiriwa wala kuhesabika, ndio maana yake. Hata qila, paka ikasemekana, innahu maruya, hakika haijapatwa hapo kuonwa, jaishu, jeshi, aslamu, lililosalimika zaidi, wa aghnamu, na lililopata ngawira zaidi, min jeshi Usama bin Zaidi, kuliko jeshi la Usama bin Zaidi. Dhalla Usama bin Zaidi, aliendelea Usama bin Zaidi, mamtaddat bihi alhaya, kwa muda ambao alikuwa yuko hai, maudhi ya ijlal almuslimina, ni mahala kwa kujidaia Waislamu, wa hubbihim, na penzi lao, wafaa li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa kutekeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ijlala li shakhsihi, na kuheshimu ile shakhsia yake. Faqad farada lahu al-Faruq ataa, akampa yeye Sayyidina Umar akampa Usama mgao akthara zaidi mima faradahu liibnihi, kuliko alivyompa mtoto wake Abdullah bin Umar. Faqala Abdullah li abihi, Abdullah akamwambia babake, ya abati faradta li Usama, umempa Usama 4000, 4000, wa faradtu li 3000, mimi umenipa 3000. Wama kana li abihi, wala hakuwa baba yake min alfadli, ana ubora wote, aktharu mimma kana laka, zaidi ya vile ilivyokuwa kwako wewe. Walaisa lahu, na hana yeye, min alfadli, ubora, aktharu mimma li, zaidi nilionao mimi. Faqala alFaruq, Sayyidina Umar akasema, haihata, haiwezekani, hilo jambo liko mbali ndugu yangu, wewe kijana changu. Inna abahu, hakika baba yake, kana ahabba ila rasulillah min abika, alikuwa anapendeka zaidi kwa mtume kuliko mimi babako. Wakana, na alikuwa yeye huyu Usama, wakana huwa, na alikuwa yeye huyo Usama, ahabba ila rasulillah, anapendeka kwa mtume Mwenyezi Mungu minka, kuliko wewe. Faradhi Abdullah ibn Umar, akaridhia Abdullah ibn Umar bima furdha lahu min ata, katika kile alichofaradhishiwa kupewa katika mgao wake. Wakana Umar ibn Khattab, na alikuwa Umar ibn Khattab, idha laqiya Usama bin Zaid, anapokutana na Usama bin Zaid, qala, anasema marhaba bi amiri, karibu amir, kiongozi wangu. Fa idha raa ahada, akimwona yoyote, ya ajabu, anashangaa, minhu, kumshangaa yeye, qala, anasema laqad amarahu, hakika alimfanya mtume, laqad amarahu alayya rasul sallam, alimfanya kuwa ni kiongozi juu yangu mtume Mwenyezi Mungu, huyu kijana. Rahimallahu hadhihi nufusa alkabira, azirehemu Mwenyezi Mungu hizi nafsi kubwa. Fama arafa tarikhu, haijapatapo kutambua tarikhu, adhama, ukubwa, wala akmala, wala ukamilifu zaidi, wala ambala, wala ubora, min sahabati rasulillah, kuliko masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam.